UKICHEKA na kuleta masihara kwenye kazi wanakupiga chini. Ni maneno ya mdau mmoja wa mziki kutoka hapa Tanzania ambaye anadai kwamba katika hivi vichwa ambavyo vinaonekana kwenye picha hapo ni vichwa ambavyo watu wanaogopa sana, hususani wasanii. Kwa mjibu wa mchambuzi na mdau huyo wa mziki hapa Tanzania, alidai kwamba Sallam SK na P-Funk Majani ndio watu wanaoogopwa sana na wasanii sababu ya misimamo yao kwenye kazi. Ukizingua wanakuambia bila kucheka, na ukileta masiala kwenye kazi wanakupiga chini. Mwanamuziki yeyote aliyewahi kufanya kazi na Sallam SK atakwambia jamaa alivyo mtata, na mwanamuziki yeyote aliyefanya naye kazi na Majani atakwambia jinsi alivyo mtata kwenye kazi. Ndio maana wasanii wanaofanya kazi na hawa jamaa ni wale ambao hawana mizaa wala utani kwenye kazi, ambapo ikumbuka kwamba Sallam SK pamoja na P-Funk wote wanashughulika kwenye vitengo tofauti ambavyo havifanani kabisa, ila roho zao unaweza kusema kwamba zinafanana kutokana na mambo ambayo wanayafanya. Kwa upande wa P-Funk Majani, yeye ni producer au unaweza kusema ni legend wa maproducer wote ambaye ameweza kuchonga njia ya mziki wa Bongo Flava mpaka sasa ukafika mbali zaidi, kwa kuwa ametengeneza hit song nyingi sana za hapa Tanzania za wasanii wengi ambao ni malegend. Hivyo wasanii hao ni wengi ambao walikuwa hawataki kabisa kuonana wala kumsikia P-Funk Majani kutokana na misimamo yake, kwa kuwa hana masiala kabisa. Lakini kwa upande wake Sallam SK, Sallam SK ambayo mpaka sasa yeye ni meneja wa Diamond Platnumz, lakini pia ni meneja wa Wakubwa na Wanawe, yani Yamoto Band, lakini pia ni meneja wa wasanii wengine wengi akiwemo Fid Q pamoja na Madi Ali. Yeye ameweza kuweza kumanage Diamond Platnumz, lakini ashawahi kuwa meneja wa makundi tofauti tofauti ikiwemo TMK, TMK Halisi.